Da, msee muda umeenda sana sasa. Sasa hivi nimechelewa kazini. Oh, mshikaji wangu, vipi kuhusu mpango wako wa kuweza kupata jiko? Majiko mbona nalo la umeme, la gesi yote ninayo. Simaanishi jiko hilo, ila namaanisha jiko maanake mwanamke. Ah, bado sijampata bana. Si unajua tena bado naendelea kurekebisha rekebisha mambo. Siwezi kukurupuka tu hapa. Oya bro, mimi hapa mwenyewe nataka nioe hapa. Kwa hiyo ukichelewa chelewa unaweza kukuta mimi ndo nimeanza. Kwa hiyo hakikisha unafanya fanya haraka haraka. Ondoa aibu. Oh, wadogo, nani kakwambia mimi na aibu? Oya mimi mzee mimi na akili, natumia hekima. Sio nakurupuka tu. Unaweza kushangaa moa lichawi. Poa bro, basi ngoja mimi nipande taxi hapa niende kazini. Freshi, baadaye basi usiku. Usiku sasa kununua ile dawa yangu, sawa?
Oa, nikushushe mtaa gani hapo? Nikushushe hapo ghorofa namba 2 hapo. Oa, nigee hela yangu, tayari ushafika.
Bwana, nimefanya kazi muda mrefu nimechoka. Sasa hivi muda wa kufanya kazi umeisha. Sasa hapa cha kufanya ngoja nikampitie ndugu yangu twende nyumbani.
Eh bwana, mbona naongea na mtoto mzuri namna hii? Hebu ngoja kwanza. Wa bro, kumbe tayari umeshafika. Hata mimi mwenyewe tayari nimeshamaliza kazi zangu hapa, nilikuwa nataka niondoke tu hapa. Kani kale kasichana unakajua kale? Ni nani kale? Ni mfanyakazi mwenzangu kwenye hii company. Vipi bro? Mizizi imesimama? Nilijua tu wewe kichwa hamna kweli. Yaani tayari kukuulizia tu tayari. Unganishe naye basi. Fresh tu bro. Tayari nishamwalika chakula cha jioni. Eish, nasikia baridi. Na nini tena bro? Yaani sasa hivi mapema kabisa tena baridi tena. Una homa nini? Una maneno mengi. Yaani neno moja kati ya 100. Oh bro, hebu angalia nyuma yangu hapo kashafika huyo. Jipange basi. Tuko hapa.
Okay, nakuja.
Ah, Kamila, karibu sana bwana. Tumekusubiri hapa tukajua labda hautokuja, lakini karibu sana, tujumuike pamoja, tufurahi pamoja. Huyu ni kakaangu anaitwa David. Nimemuita na yeye tujumuike pamoja hapa ili tuweze kufurahi pamoja. Karibu sana. Ah, kuna kitu nimesahau. Unajua pale ofisini sijakamilisha vitu vyangu, sijaweka sawa. Naomba mimi niwaache hapa kidogo muendelee, agizeni kila kitu mnachokitaka. Mimi nitarudi sasa hivi.
Basi sawa.
Habari yako mrembo?
Ah, nzuri tu kaka, za siku.
Nzuri tu mrembo. Nzuri, nzuri, nzuri. Ah, nzuri tu.
Ah, vipi bro, mbona umefurahi hivyo?
Ah, nimefurahi tu. Naona mazingira ni mazuri, panapendeza hapa, pako vizuri kwa kweli. Ah, nimefurahi. Nimefurahi kuona hivi. Ah, sina kingine, naona tu ni mazingira mazuri. Mimi ndio maana nimefurahi.
Ah, ila ni kweli mazingira ni mazuri. Kwani wewe unamfahamu vipi Maxwell? I mean, huyu aliyeondoka una uhusiano naye gani?
Maxwell ni mdogo wangu mimi na tunaishi pamoja nyumbani.
Aha, basi sawa. Mbona unaniangalia sana vipi?
Ah, basi tu. Nimejikuta tu nakuangalia. Hivi kumbe nakuangalia? Ah, hata sielewi kwa nini nakuangalia. Nashangaa hata mimi kwa nini nakuangalia.
He, makubwa. Basi sawa. Ila Maxwell amechelewa sana. Mimi sikufikiri kama nitakaa hivi hapa. Nafikiri nataka niondoke.
Usiondoke. Tunaongea tu. Tuongee tu.
Hapana, muda umeenda sana. Acha tu niende, tutaonana siku nyingine.
Basi nakununulia kinywaji kingine. Kaa kidogo nikununulie tu.
He, we kaka, naomba unielewe. Mimi nataka niondoke zangu. Muda wote tumekaa hapa tunatazamana tu. Hakuna lolote la ajabu wala hamna jipya. Sioni kinachoendelea. Mimi naona niondoke tu, wala hata sihitaji kwa kinywaji chako. Niache niende.
Da, yule aya, ndo nimemkosa tena aya.
Yaani mimi jamani, kwa nini nimeshindwa kuongea hapa? Ah, vipi Devi, nimechelewa sana?
Umechelewa lakini ni bora ungekuwepo ndugu yangu. Yaani hakuna nilichokifanya hapa, yaani kama nilivyokuambia, siwezi chochote. Imebaki mwanamke mpaka ameamua kuondoka, maana ameona na nimeshindwa kabisa, ameona kama ninamboa.
Da, rafiki yangu, ndio imekuwa hivyo. Umefeli wapi rafiki yangu? Tumetumia gharama hapa. Yaani wewe dishi limeyumba nini rafiki yangu? Mimi si nimekueleza kabisa hapa. Anza kumsifia sifia. Ungeanza hata kumsifia umependeza nini? Unaanzia hapo. Sasa wewe tena umefanyaje ndugu yangu? Ah, yaani wewe bwana.
Rafiki yangu, yani aisee, sio siri, hii kazi ni ngumu sana. Hivi watu wanawezaje rafiki yangu, wana nini kumtongoza mwanamke? Mbona inakuwa ngumu sana? Labda mimi ungeniandikia kwenye karatasi rafiki yangu, lakini yani hapa mpaka ukiniangalia, yani nimeshaloa, yani mpaka hata miguu haina nguvu, yani moyo ulikuwa unaenda mbio kweli kweli rafiki yangu, yani mimi sielewi ujue.
Da, sasa hapa cha msingi hapa tena umenipa mtihani. Inabidi sasa nitafute mbinu nyingine ya pili. Sasa katika huu mchezo mwingine inabidi ujitahidi usifeli tena. Nitafute njia nyingine tupate kuongea naye yule sasa, uongee naye tena. Kwa hiyo ujitie nguvu ndugu yangu, wewe mwanaume. Ukishajijua mtoto wa kiume unatakiwa uwe jasiri. Usiogope, hasa ukiona aibu yeye atafanyaje? Kwa hiyo hapa mimi natengeneza misheni nyingine, alafu utafanya sawa.
Sawa, mimi nitajitahidi na nitafanya mazoezi mara kwa mara ili nikikutana naye nisiweze kufeli tena, sitokuangusha tena safari hii. Okay, sawa.